Na sasa nimekaa ndani hapo.
Sasa mazoea siku hizi unaenda wapi sasa?
Umekaa toka asubuhi nakwambia mimi naondoka, nishakwambia mimi naondoka.
Mambo yanazungumzika kabisa haya.
Wewe umekaa ndani toka saa hizo. Naomba hela, naomba hela, umelala tu ndani. Yaani ukiamka umelala, ukiamka umelala, umelala. Mwanaume gani wewe? Mimi nenda zangu.
Wewe si juzi tu umefumaniwa wewe.
Hata kama nimefumaniwa tena wewe ndio umeanza.
Kwa mambo haya.
Tunaishi hapo hapo.
Wewe ndio tuzungumze haya mambo yanazungumzika kabisa, lakini wewe
Mimi kama hela nakaa muda sasa hivi kuna nanisubiri. Mimi nitakapo kufanya nini je, nitoke nitakuja beba vyombo?
hutaki kunisikiliza.
Mimi naenda zangu.
Sikiliza basi mazoea.
Mimi naondoka. Wewe habari zako.
Mbona una tabia hizi siku hizi lakini wewe?
Sasa ni hizi, hebu nisikilize. Toka asubuhi mimi nimekaa pale. Nakwambia ni marejesho. Wewe umekaa, umelala, umeamka, umekunywa chai, umelala.
Ah, sikiliza basi. Sikiliza.
Umekuwa mali yao, mimi nakuchosha, ngoja niende.
Hebu nisikilize basi tuelewane.
Mimi naondoka.
Unaenda wapi?
Mimi naondoka.
Vipi man?
Vipi kuhusu nini Aisha bwana, unazingua bwana.
Mbona changanya wewe?
Sio na kuchanganya. Sio vipi? Toka ile jambo la juzi kule mimi yani mwenyewe sielewi kabisa Aisha, yani unajua sielewi, yani sielewi kabisa, yani unanichanganya kabisa. Mazaga amechukuliwa. Kitu gani ambacho kifahamu?
Mazaga gani? Mbona wewe ufunguki? Unanichanganya. Mazaga gani?
Aisha, usijifanye uelewe, mtu mzima kumbuka.
Funguka sasa, vitu gani? Hebu funguka, vitu gani?
Hebu angalia jamani Aisha. Hebu angalia. Hamna chochote mwana, hamna chochote. Yaani watu wameondoka navyo kabisa, yani vyote kabisa yani.
Tatizo ni nini?
Mimi sielewi chochote hapa nilipo sasa hivi.
Haya basi, hayo tuyaache. Naomba zile simu.
Yaani swala la simu ndio usiseme kabisa. Swala la simu ndio usiseme kabisa. Simu nimeenda kuuza, mimi simu ina password kama yani kama zote. Kila mteja ninayemwekea password sijui, simu yani hauna yani hamna chochote. Nikwambie kitu Aisha, yaani wewe ni mwizi.
Ndio maana nikakwambia kwamba niletee zile simu. Zile simu nataka niwapelekee wenyewe. Umeshanielewa? Yaani mimi tangu nilipokupa simu umekaa nazo huko, umekaa nazo huko, leo ndo tunakutana. Huna salamu wala nini. Ninachotaka mimi nataka simu, niletee simu niwapelekee wenyewe. Mwenyewe shaenda. Kwanza nina mwari, nishaenda kuwaambia. Kwa wewe cha msingi hapo lete simu, mimi niwapelekee, mambo mengine yaendelee.
Yaani uliwaibia kama ndoa zako. Mimi simu nishapata wateja tayari Aisha, huna cha kuniambia kuhusu.
Hapana, hiyo sio kazi yako. Acha ushamba wewe. Lete simu, mimi hapa nitajua nitazipeleka wapi. Mimi nawapelekea wale. Acha ushamba wewe.
Vipi mdogo wangu, nimekuta toka jana, ulikuwa wapi? Mbona hujaja?
Hizo harakati zetu za dunia dadangu. Si unajua bila kuchakarika huwezi kupata ugali.
Kweli. Aisi mama anaendeleaje lakini?
Ndio hivyo hivyo tu, Mungu anasaidia.
Nimekuona toka juzi kule unahangaika, nikakuangalia, nikasema nikuite. Unajua ni msichana mzuri sana. Lakini unavyoenda kule kuhangaika nini nini, naona kama vile kama sijapenda. Ndio maana nikakuita uje hapa, kuna kitu nikushauri. Unaweza kufanya biashara yoyote.
Yaani kuhusu swala la kazi dadangu, mimi kazi yoyote inaweza kufanya. Yaani sio kuuza vitumbua, sio kuuza maandazi. Mimi hata miogo barabarani naweza kukaanga.
Sawa, kama unaweza kufanya kazi yoyote basi. Mimi nimekuja tuje tuongee, lakini kama tumeelewana, nataka kesho urudi hapa. Lakini kesho ukirudi usirudi hivyo ulivyo, nataka uvae upendeze. Umeelewa? Sasa na 2000 hapa. Ila utaifanya nauli. Je. Uje mapema basi upendeze kama nilivyokuambia.
Usijali dadangu. Kesho nitakuja nimependeza. Na pia Asante kwa hichi kidogo ulichonipa.
Inshallah.
Mungu akuzidishie, asante.
Amina, amina.
Asa mimi naenda.
Haya, karibu.
Yule mama afadhali nimekuona mama yangu. Yaani yule kijana wako unanipa nenda naye kule. Ameniambia aje kunipa wewe mama yangu. Naomba hiyo hela.
Ipo na matatizo eh? Hela gani niliyopewa mimi? Kwanza nimepewa na nani? Alafu na ni hela gani mimi niliyopewa? Ni hela ipi?
We mama. Jamani, jana si nimekuja kukulilia shida mama.
Hela gani mimi bwana, mimi sikujui wewe. Mimi naona wewe umechanganyikiwa, sio bure. Wewe umechanganyikiwa. Alafu si ni mwanafunzi wewe? Unang'ang'ana hela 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 ipi?
Mama Joyce nifanyie hivyo mama. Yaani mtu wako kandanganya unakuja kudanganya, naomba basi hata 5,000 mama yangu, naomba nisaidie mimi.
Sikujui na kushangaa. Hivi una akili timamu wewe?
Bibi Hadija.
Hivi una akili wewe? Wewe umechanganyikiwa?
Hebu ngoja basi Bi Hadija, shida nini?
Wewe umechanganyikiwa?
Shida nini mama? Eh?
Eh? Hapo ongea naye, usijui mwenyewe ana matatizo gani, mimi simjui wala nini.
Wewe mtoto.
Nashangaa anakuja tu anakuja kunivamia vamia hapa.
Basi mama, mimi nimeshakuja mama.
Hapo mwanafunzi huyu.
Basi mama, usilie basi jamani, usilie. Ukilia wewe mama Hadija, basi nenda basi.
Malizaneni.
Basi usilie mtoto. Jamani, basi usilie. Ukilia unaniumiza. Usilie. Usilie. Basi sikiliza basi, walialia nini mama? Mimi nimekuja mwamba, nimeshafika hapa, shida nini mama? Sikiliza nikwambie, mimi nimekuja hapa kwa ajili wewe na shida nini?
Mimi jana nilikutana na yule mama, nikamlilia shida zangu. Baada ya kumlilia shida zangu, kuna kijana akamuita ili nikampe kibwagizo. Mimi nikaenda na yule kijana. Sasa baada ya kwenda naye, yule kijana tulipomaliza akaniambia hana hela. Kamrudia yule mama, kupe ile hela yako. Sasa mimi ndo nibidi kwa mama namdai haki yangu hata kunipa.
Oh, unatoa kibwagizo kwa 10,000. Sasa sikiliza, hayo mambo madogo, mimi nimekuja hapa kwa ajili yenu. Sasa cha kufanya kikubwa nielekeze kwenu, nipajue vizuri, alafu cha kufanya nitakubwanga 50,000. Mambo madogo hayo kwa Kimungu aliwatani mwenyewe. Mimi ndo mwenye upako wake kama Mwamposa. Twende mama. Umeelewa? Aliwatani Kimungu. Yaani hapa nilipo kwanza namimika hela kama upako wa Mwamposa. Twende. Wewe usiwe na shaka na nalia nini?
Kutoka kwa Shabani tumevurugana hatari.
Kisa?
Wajua Shabani simuelewi eh?
Kwa nini?
Yaani Shabani ni mtu kulala kuamka nifike ale alale arudi kitandani afanye nini?
Si bebi wako.
Mimi baby wangu ndio, lakini hanipi chochote. Yaani hapa ninapokuambia na majeshi ya chupi mkononi, nimetoka mbio. Nafanya napata wapi zile hela? Yeye kila ninachomwambia subiri mke wangu, subiri, subiri nini?
Hey!
Bila hela kuna mapenzi jamani sasa hivi kweli?
Aha.
Yaani yule kaka nimemchoka, nikamwambia mimi naondoka. Nafikiria mkija na vile una dogo. Utajazia watu hatari.
Habari ya mjini rejesho la watu.
Kwa hiyo kuna mtu wangu hapa kaniambia namsubiri, ngoja nimsubiri.
Wewe tena umekuja na lipi?
Nisikilizeni.
Tukusikilize nini?
Twakusikiliza nini kwa mfano?
Toka simu zetu.
Yaani mwenzenu
Yaani
Aisha umekuwa
basi.
twakusikiliza nini?
tapeli, toka simu zetu.
Kama ni hizo simu zipo, simu
Twataka simu zetu.
Zipo wapi? Simu zipo wapi?
hazijauzwa.
Ziko wapi?
Zipo wapi?
Hazijauzwa simu jamani,
Ziko wapi?
Zipo wapi sasa?
taratibuni basi. Mimi mwenzenu
Hapa ni simu
Sio
nimetoka huko
au ni hela?
taratibu.
mguu mosi mguu pili nawafuatania mashoga zangu.
Na si ushoga kwenye vitu vyetu, tukuachie simu uende
Eh?
Nani akuamini tena Asha wewe?
ukaziuze.
Nani akuamini?
Alafu twaenda kwako.
Simu zipo dada, jamani, zipo simu.
Ziko wapi sasa? Ziko wapi
Kuna
Alafu twaenda kwako.
simu?
sehemu zipo simu hazijauzwa,
Ziko wapi?
Kama simu zilikuwa zipo, mbona ulitukimbia ukafunga na milango?
simu hazijauzwa. Hebu nisikilizeni mimi.
Madeni yetu yalipo.
Na mwana.
Au tueleze.
Kwa hiyo simu una.
Simu zipo shoga.
Yaani dada, simu zipo.
Kibwagizo.
Shoga zangu mimi nimeletewa mwari.
Umekuwa dakungwi.
Yalopita yamepita. Umeona? Msigombane kwa kitu kidogo jamani.
Sawa, tutakusikiliza.
Kama ni hizo simu zenu zipo jamani.
Ishi hapo hapo kwa.
Alitokea wapi?
Okay.
Magomeni.
Aletwa lini?
Aletwa kesho Jumamosi.
Tarumbeta lipo?
Kila kitu kipo.
Ehe.
Yaani kila kitu kipo.
Kibwagizo. Hizo habari za mwari ninazotaka.
Mwari kaletwa kwa somo, mwari kaletwa kwa somo.
Maana shoga yangu sijabinuka siku nyingi. Hizo habari za mwari ndio ninazozitaka.
Acha dada, yani wewe acha, acha.
Naweza hata hiyo simu pia nikaisamee.
Dada acha.
Lete maneno. Sare. Kijora kiko.
Sare itatoka kesho.
Ina maana siku kesho asubuhi tuenda mjini.
Tarumbeta. Yaani kusio na wasiwasi matarumbeta, sare, kila kitu, mambo yote ni kesho mama. Nimeletewa mwari dada. Mwari katolewa Magomeni.
Tarumbeta chukua chupi mkononi.
Halo. Sasa sikilizeni niwaambie shoga zangu.
Haya.
Bibi yenu nimesikia achukua mkopo.
Kwa ajili ya tarumbeta.
Mkononi. Subiri bibi nimalize. Mbona unanichanganya kabla sijamaliza?
Eleza lete maneno.
Nimesikia achukua chumvi mkononi 100,000.
Ehe.
Hivyo basi shoga yangu, si shoga ya damu. Ukichukua 100,000 nipa 50 basi.
Huyu umemsikia? 50 kipi shoga yangu? Hiyo ni atugaani, hiyo ni ya tarumbeta.
Tugawana. Mimi
Hiyo ni ya
Umeona eh?
nishachukua kule nadaiwa.
Mbona unataka kuharibu
tarumbeta peke yake, hakuna kugawana.
Mimi nishachukua nadaiwa kule, nishachukua nadaiwa.
mambo? Mbona unataka kuharibu mambo? Eh?
Sasa mimi nampa nini huyu?
Kwa hiyo shoga yangu akichukua nigawie 50 au 50.
Usiharibu mambo dada.
Mazoea, mbona una habari hizo?
Eh?
Hela tunachukua, mimi nachukua tutalipia tarumbeta.
Za shughuli. Umeona eh?
Ah, hiyo napeana
Tarumbeta sitanichangia.
Umeona ndugu yangu?
hata mimi nitachukua chupi mkononi.
Umeona eh? Yaani mambo ngai ngai.
Maana asubuhi tuenda kwenda mjini kuchagua kijora cha kumpokelea mwali.
Umeona eh? Dada tu wala usiongee dada, tuli.
Hebu ngoja sasa nawe kumbe unaletewa
Mambo ngali ngali dada.
huyu mwali utafanyaje?
Wala usiseme dada.
Shoga tupo karuka hivi. Utaruka kisunga, utaruka kichura chura.
Dada wewe. Yachi. Yaani huyo mwali dada nitakayompata mimi huyo mwali dada nimeletewa.
Eh!
Bwana ndugu yangu, kazi yenyewe ndio hii. Hapa inabidi tupate njia.
Hapa hivi.
Unajua mimi ni mtu mmoja mzuri sana kwenye kazi. Hawa wenzako waliochimba chimba kwa kasafisha mfereji hapa milioni 4. Milioni 4.
Mbona hela nyingi sana hiyo?
Mimi serikali naikopesha. Ukisikia Alwata ni Kimungu mwenye mkoa wake Tanga.
Wewe.
Ndio mimi. Mimi mamba. Sasa wewe kwa idadi yako ya haraka haraka pesa tuliyozungumza 400,000 sio mbaya. Maana nikasema hapo utatengeneza barabara, umeelewa, unachimba kifusi kwa upande huu, hapo utapata njia hapo. Umeelewa vizuri? Na vifaa hivi hapa. Sasa kuna mwenzako nilimtuma hapa akachukue nani ile cement kwa ajili ya kujenga. Unajua ile zege? Ni muda kweli. Toka asubuhi saa 1 mpaka sasa hivi hajarudi. Na ukiangalia muda na nimempa pesa ndogo tu. Sasa cha kufanya nikawa ni wazi hapa nitembee niende mjini, niende nikachukue cement, wewe endelea kufanya nini? Kuchimba hapa.
Kwanza mimi nikutoe hofu. Sisi hizi ndo kazi zetu.
Safi kabisa.
Sawa? Hapa tutaweka daraja vizuri. Safi sana. Ila sasa ukisema uende kwa miguu kule, changamoto. Utachelewa kumaliza kazi hii.
Okay.
Sawa. Sasa nitakusaidia. Sijui nikupe funguo au nikupe nauli.
Nauli ninayo ndugu yangu. Yaani kama kuhusu pesa mimi ninayo.
Kosi hela.
Yaani mimi nilikuwa nawaza. Sawa, lakini kama ukinipa funguo ili niwahi kwenda na kurudi. So, hapo pia mimi nakupa kazi ya hela. Kwa maana ili tufanye kitu tukwenda haraka haraka, utakuwa umefanya vizuri.
Sawa, basi wewe fuatia vitu. Sawa?
Hamna shida.
Usichelewe kurudi. Sawa?
Wewe usiwe na shaka.
Sisi ndo kazi zetu hizi sisi.
Nakukubali mkosha.
Mimi napiga kazi.
Piga sasa nani hapa? Ngoja nikupe na hela hapa. Ili pia utakuwa unachukua chukua hiyo 150 karibu jiji.
Weka 500 bana.
Ah, chukua karibu jiji. Sasa sasa cha kufanya Anza kazi.
150. Mimi kazi napiga.
Umenielewa?
Usichelewe kurudi. Mjini ni huku huku.
Si hapo tu unaingia kona hapo.
Imeisha kaka, imeisha.
Hakikisha tunapata njia.
Imeisha kaka.
Hakikisha tunapata njia.
Imeisha, oi, igate sawa?
Eh? Kwa vizuri.
Yaga kono.
Kuma.
Imeisha. Hizi ndio kazi zetu sisi.
Alafu napiga kazi.
Eh?
Mimi sikosi hapo.
Eh?
Sasa nakuja.
Nini sawa? Wewe kurudi sawa?
Bro, vipi?
Salama.
Mbona sikuelewi? Kama unalia unacheka.
Nilikuwa nafanya kazi hapa na Kimungu.
Eh?
Akaniambia kwamba afate fundi na simenti mjini.
Eh?
Nikampa pikipiki yangu.
Eh?
Lakini mpaka sasa hivi hajarudi.
Kimungu.
Kimungu wewe.
Kimungu unamjua mimi?
Huyo unayemjua wewe.
Ambaye siku tatu tu katapeli watu 150.
Ama.
Juzi kati kaenda kumtapeli mtoto wa Mo.
Kwa hiyo pikipiki anaye hajaga lolombe.
Yaani wewe umeuza pikipiki kwa 150.
Ah, ngosha. Na kwa njama hayo lenge halo pikipiki yangu.
Mimi sikuelewi sasa. Ndio nini sasa hivi?
Nakwambia pikipiki yangu imeondoka.
Pikipiki ndio imeondoka na irudi tena. Umekaa muda gani hapa?
Abe hii.
Ndio huku kutapeliwa.
Kanipa 150, kaniambia nitakula ice cream hapa ile mabarafu. Sijamuona mpaka sasa hivi. Abe ya ma.
Sasa sikia, nataka kukusaidia mimi. Tuondoke, tutafanyaje sasa?
Sasa na majembe.
Majembe achana naye au pia utakuwa mwachie au majembe pia mwachie.
Kulia! Kuna kimbia. Unakimbia wapi? Rudi hapa. Rudi hapo.
Shida ni nini?
Mimi sikutafuti wewe.
Unamtafuta nani?
Namtafuta Kimungu.
Ah, Kimungu. Sawa. Yaani kaka Kimungu unakufanya wewe hivyo? Eh? Kimungu. Unatembea mitaani na silaha hizo. Hujapata matatizo bure. Hebu lete kwanza hivyo vitu. Usirudi nyuma, mimi sio mtu mbaya. Umenielewa? Mimi Kimungu utampata.
Namtafuta Kimungu.
Wewe kuwa na maana, lakini Kimungu hatafutwi hivi mtaani. Hii ni kesi.
Umenielewa? Hebu lete kwanza, hebu achia kwanza.
Hii ni silaha ujue lakini.
Ah, mimi najua lakini achia silaha hizo mjini. Hebu lete na lete na ilete. Ah, yaani tena utafuta matatizo ndugu yangu. Maana hapa atakuwa ni matatizo sio Kimungu tena ni wewe. Ukimzuru. Sasa sikiza nikwambie. Wewe kuwa na amani. Kimungu tu. Kimungu mbona umempata?
Kwa nini tumepeleka Kimungu?
Kafanyaje?
Unakielewa lakini?
Kafanya nini? Hebu vaa cheti kwanza.
Na nikimpata.
Kafanya nini? Kafanya nini kwani? Eh?
Una mpango na Kimungu nini?
Sina mpango na Kimungu, mimi nina mpango wa kukusaidia wewe. Kwa hiyo kuhusu Kimungu, yaani hapa ndani ya dakika 5 Kimungu ushampata, wewe kuwa na amani.
Ha?
Umenielewa?
Kimungu
Tuliza nafsi yako. Tuliza nafsi yako, nafsi itue. Umenielewa? Usije ukapandisha pressure bure, ndugu zako bado hawakuhitaji. Ha! Jamani, pole. Pole sana.
Sijapoa mpaka nipate Kimungu.
Utapoa, utapoa. Alafu hizi nywele umeingia wapi jamani? Ah!
Harakati hizo.
Ah, basi pole, hamna nini. Sasa twende hapo ndani kidogo.
Ndio Kimungu ndani.
Kimungu hayupo lakini dakika 0 Kimungu utampata, wewe kuwa na amani. Umenielewa?
Ah?
Yaani usio na wasiwasi wowote. Kuwa na amani, wewe twende ndani.